Mara zote nimekuwa nikitafakari sana kuhusu mimi kama mwanadamu. Nimewahi kutembelea katika mbuga kadhaa za wanyama na katika zoo kadhaa za wanyama, na nimeona tabia za wanyama ambazo zimekuwa na shukurani kubwa sana kwa Mungu. Siku moja, ninyi ni mashahidi pia, wengi mnaweza kama mlishuhudia hili. Kuna hawa viumbe ambao wanajulikana kama nyani. Nyani wale ambao wanafugwa na kufundishika. Ukimpatia nyani kitu, akimaliza kula anakurudishia kwa shukurani kubwa. Wangapi wamelishuhudia hilo pamoja nami? Wapo hapa. Nimewahi kumpatia nyani juisi niliyoinunua, nikampatia mkononi mwake. Hata nikwambie, nyani alifungua ile juisi alafu kainywa, akafunga kile kifuniko, akanirudishia ile chupa. Mwingine akapita akampatia ndizi, nyani alimenya ile ndizi akaila, akamaliza kuila akamrudishia lile ganda. Imekuwa ni kawaida ya nyani ambao amekuwa akifugwa katika zoo mbalimbali. Hapa Kibada muko karibu na Dar es Salaam Zoo, mnaweza mkaenda mkashuhudia hilo na kulijaribu. Kumekuwa na tabia kadha wa kadha za nyani. Sio tu nyani, ila nimeshuhudia mbwa ambao wamekuwa wakifugwa wenye mafunzo mbalimbali. Wanapopatiwa kitu mbwa wale huwa wakimaliza kupewa wanatoa ishara za shukurani. Wengine kwa kulala chini na kutoa ulimi wao nje, na wengine kwa kugeuka na kutingisha tingisha mikia yao kama ishara ya shukrani kwa wanaowafuga. Unajua ziko ishara nyingi sana kwa wanyama na ndege kama shukurani kwa wale ambao wanafanyiwa na wale ambao wanawafuga. Hao ni wanyama. Na siku moja nikatafakari, na inaweza kuwa tafakari yako pia, ya kwamba kama mimi sio mnyama, mimi ni binadamu mwenye sifa za mwanadamu, ninayekuwa na akili timamu, ninayejua kuvaa na kutokuvaa, ninayejua huu ni wakati wa kula na huu ni wakati wa kulala, ninapaswa nimrudishie nini Bwana? Nataka nikwambie, Mungu alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kukuumba ukiwa kuku au nikiwa kuku, lakini ameniumba nikiwa mwanadamu. Ikiwa leo ningelikuwa kuku kwenye makambi haya, kwenye ile meza ya wachungaji, ningetafunwa bila huruma. Na ikiwa ungelikuwa ng'ombe, nataka nikwambie, ungetafunwa kwenye makambi haya au kwenye sherehe bila huruma. Yawezekana ungelikuwa nyoka, ungepondwa kichwa chako na hakuna angeliona huruma. Kama ungelikuwa sisimizi, tungekukanyaga kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini wapendwa, nataka niwaambie mchana huu wa leo ya kwamba sifa na shukurani zimwendee Mungu kwa kutufanya kuwa wanadamu. Ungelikuwa samaki, wewe ungevuliwa hata usingejua kama uko kwenye nyavu, ila ungeliwa katika matumbo ya wanadamu na miba yako ingetupwa jalalani. Lakini leo mimi na wewe ni binadamu. Ikiwa wanyama ambao hawana akili kwa kufundishwa na ukariri wana uwezo wa kurudisha shukurani zao kwa wale ambao wanawafuga, wachache nimewataja, wengi mnawafahamu. Mimi na wewe tulio kwenye makambi haya tunarudisha nini kwa Mungu aliyetuumba?